Juma, mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Tuambie majina yako kamili kwanza.
Naitwa Juma Suluhu Sharobaro.
Unatokea wapi?
Ni Mzaramo kutoka Kisarawe Msanga.
Wewe ni Mzaramo kutoka Kisarawe?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Okay, leo umekuja kwenye hafla ya Jokate. Siku ya kwanza kati tunapata taarifa ulijisikiaje kwanza?
Ni jana nilipata hiyo taarifa, kwa hiyo nikaongea na Jokate. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi nzuri sana kuwapatia msaada kwa watoto hasa wa kike kwenye jamii. Kwa hiyo najitolea kwamba tunaweza kutoa msaada na mchango kwa ajili ya kumsaidia watoto, na kwa kweli tumeshatoa milioni 10 ili kuwasaidia watoto wanaweza kupata elimu, bweni au vitu vingine ambayo inaweza kuwasaidia kupata taarifa mpya au ujuzi mzuri ya, kama hiyo.
Ya, kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa Jokate?
Unasema?
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Jokate?
Yeah, nafikiri yeye ni kwanza ni kijana ambayo anayo influence ushawishi kubwa kwa Tanzania, na yeye anatumia hiyo advantage kwa kufanya kitu ambacho watu wa kawaida, watu wengine ambayo hawawezi kufanya na wanajitahidi kufanya kupitia njia ya ubunifu. Na kwa hiyo namsifia sana kwamba kitu ambacho anafanya inaweza kulinganisha uhusiano mbalimbali pamoja na kusaidia jamii hiyo.
Juma Sharobaro, wewe ni msanii na unaimba. Je, kuna wimbo wote ambao umemwandalia Jokate kwa ajili ya kampeni ya Tokomeza Zero?
Nitakuwa na wimbo wangu, labda nitatengeneza moja kwa ajili ya event hii, nani Tokomeza Zero. Inawezekana.
Kweli?
Sijawahi kufikiria, yani kabla ya kujaongea hiyo. Yeah.
Je, una mpango wa kupata mke kutoka Kisarawe?
Inategemea bahati.